Ni kusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Na leo tunataka tujifunze. Je, unaijua njia ya kuokolewa? Na je, wanaookolewa ni watu wa aina gani? Na ni wengi au si wengi? Hili swala alilijibu Bwana kwa wale ambao walimuuliza swali. Na wewe jifunze kwa hili toka kwa Bwana Yesu Kristo. Kusoma kitabu cha Luka sura ya 13 mstari ule kuanzia wa 22 mpaka wa 30, utaweza kugundua na kupata somo ya nini ufanye linapokuja swala la kuokolewa kwenye nyakati hizi na nyakati za mwisho. Neno linasema, naye alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha. Katika safari yake ya kwenda Yerusalemu, mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache? Akamwambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba. Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa sababu wanaookolewa ni wachache. Kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango mkisema, E Bwana, tufungulieni. Yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokako. Ndipo mtakapoanza kusema, tulikunywa na kunywa, kula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu. Naye atasema, nawaambia, siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Ndipo kutakapokuwako na kilio na kusaga meno, mtakapomwona Ibrahimu, Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Nao watakuja watu toka mashariki na magharibi, na toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu. Na tazama, wako walio wa mwisho watakaokuwa wa kwanza, na wa kwanza watakaokuwa wa mwisho. Hili jambo umelielewa? Bwana anachojaribu kusema kwamba wanaookolewa kwanza ni wachache, lakini tufanye nini sasa? Tujitahidi kuingia kwenye mlango mwembamba, kwa sababu wengi watataka kuingia, watashindwa, watakosa pale yeye atakapoufunga mlango. Akishaufunga mlango, tutaanza kubisha hodi, tunaomba kufunguliwa. Na wengi kwa kujitetea watasema, oh, tulikula na kunywa mbele zako. Wengine watasema, oh, ulifundisha kwenye njia zetu. Lakini atawaambia, ondoka kwangu, mimi siwajui mtokako nyewe wafanyaji wa udhalimu. Na hapo ndipo kitakuwepo kilio na kusaga meno. Maana hapo hapo utakuwa unaona Ibrahimu, Isaka na Yakobo na manabii na watu unaowajua wakiwa kwenye ufalme wa Mungu, na wewe umetupwa nje, upo kwenye ziwa la moto, moto usioisha na funza wake wasiotulia. Maisha yako na safari yako, ni kweli unahitaji mambo mengi ya dunia hii, lakini kabla ya kuanza kufocus na kutenda matendo yasiyompendeza Mungu kwa ajili ya maisha ya hapa duniani, jiulize, je, umeandaaje safari ya maisha yako baada ya hapa? Kumbuka maisha tunayoenda kuyaishi baada ya hapa ni marefu na ni ya milele kuliko hapa. Kwa hiyo ukipoteza muda ambao hapa duniani ni wa muda tu na ni safari ya umri fulani na muda fulani, alafu ukaja ukapoteza maisha yako ya milele, unacheza kamari ambayo mwisho wa mwisho utajuta. Anza kujitakasa, anza kujiosha, anza kuwa na upendo wa Mungu wa kweli. Usimtafute Mungu kama hirizi au kwa ajili ya maslahi yako binafsi, bali tengeneza uhusiano wako wa karibu kama wa baba na mtoto, kama wa bwana na mfanyakazi wake, kama wa rafiki wa Roho Mtakatifu. Ukizingatia haya ninayokufundisha, mimi nakupa hakika utaanza kuona wema wa Mungu ukifanya jambo jipya kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Shalom.